La nufarriqu baina ahadin, hatutofautishi kati ya yoyote min rusuli, katika mitume wake. Wakalu, na walisema hawa waumini baada ya kuwa bwana mtume kule, sami'na, jamaa tumesikia, wa ata'na, na tunakubali, lakini ghufuranaka, twaomba msamaha wako Mola wetu, Rabbana, Mola wetu, wa ilaika almasir, na kwake wewe ndiyo marejeo, sote twarejea kwako. Amana rasulu, ameamini mtume. Tuko pamoja eh? Kaamini nini? Bima unzila ilayhi, yote yaliyoteremshwa kwake. Hata hili lililoshushwa hapa kwamba mukidhihirisha mukificha, mimi na hesabu, yeye kakubali. Lakini hata si peke yake, baada ya waumini na wao pia walikubali hilo. Amana rasulu bima unzila ilayhi, ameamini mtume yaliyoshushwa kwake, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake. Walmu'minuna, na waumini pia nao wakaamini na wao baada ya mtume. Kullu, wote hao, amana billahi, wanamuamini Allah, wa malaikatihi, wanaamini malaika wake, wa kutubihi, vitabu vyake, wa rusulihi, mitume yake. La nufarriqu baina ahadin, hatutofautishi kati ya yoyote, min rusulihi, katika mitume yake. Wakalu, na wakasema, sami'na, tumesikia. Tumesikia vipi? Kwamba tukificha au tukidhihirisha unahesabu. Tumesikia. Wa ata'ana, na tunakubali, tunatii. Ghufuranak, lakini twaomba msamaha wako, utusamehe. Rabbana, Mola wetu, wa ilaika almasir, na kwako wewe ndio marejeo, yani tutarejea kwako sote. Amana rasulu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameamini Mtume Muhammad rehema na amani yake, bikulli ma unzila ilayhi, kila kilichoshushwa kwake, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake. Walmu'minuna amanu kadhalika, na waumini wameamini vile vile. Kulluhum jamia, wote kwa pamoja, amanu billahi, wamemwamini Allah, wa amanu bijamii malaikatihi, na wameamini malaika wake wote, wa jamii kutubihi, na vitabu vyake vyote, allati, ambavyo anzalaha ala anbiyaihi, aliyoviteremsha kwa manabii, wa jamii rusulihi, na mitume wake wote, alladhina arsalahum, ambao amewatuma, amanu bihim, wamewaamini hao, qailina, hali ya kusema, la nufarriqu baina ahadi, hatutenganishi kati ya yote, min rusulillah, katika mitume wa Allah. Wakalu, na wakasema, sami'na ma amartana, tumeyasikia yale uliotuamrisha, bihi, mambo hayo, wanahaitana, na uliotukataza, anhu, na mambo hayo, wa ata'naka, na tunakukubali, tunakutii, bifi'li, tunakutii kwa kufanya ma kile ambacho amarta bih, ulichotuamrisha sisi, watarki, na kuachana ma nahaita anhu, na kile ulichokikataza. Wanasaluka an taghfira lana, tunakuomba utusamehe sisi, ya Rabbana, Mola wetu. Fa inna marja'ana, kwani marejeo yetu, ilaika, ni kwako, wahdaka, peke yako, fi kulli shu'unina, katika mambo yetu yote yatarudi kwako. Amana rasulu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amana rasulu, ameamini Mtume Muhammad sallam, rehema na amani yake, bikulli ma unzila ilayhi, yote yaliyoteremshwa kwake, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake. Walmu'minuna, na waumini, amanu kadhalika, wameamini vile vile na wao. Kulluhum jamia, wote kwa pamoja, amanu billahi, wamemwamini Allah. Wa amanu bijamii malaikatihi, na wameamini malaika wake wote, wa jamii kutubihi, na vitabu vyake vyote, allati anzalaha ala al-anbiya, ambavyo amevishusha kwa manabii. Wa jamii rusulihi, na pia wameamini mitume wote, alladhina arsalahum, ambao Allah amewatuma mitume hao. Amanu bihim, wameamini kuwaamini hao, qailina, hali ya kusema, la nufarriqu baina ahadin, hatutenganishi kati ya yote, min rusulillah, katika mijumbe ya Allah.
Wakalu, na wakasema, sami'na ma amartana, tumeyasikia yale uliotuamrisha, bihi, mambo hayo, wanahaitana anhu, na uliotukataza tumeyasikia. Wa ata'naka, na tuko tayari kukutii, bifi'li, kwa kufanya, ma amarta bi, kile ulichoamrisha hicho, wa tarki ma nahaita anhu, na kuachana na kile ulichokikataza. Wanasaluka, na tunakuomba, an taghfira lana, utusamehe sisi, ya Rabbana, mola wetu, fa inna marja'ana, kwa sababu marejeo yetu, ilaika, ni kwako, wahdaka, peke yako, fi kulli shu'unina, katika mambo yetu yote basi yanarudi kwako. Naam. Allah sasa akasema hivi baada ya kuomba msamaha na kukubali, kasema la yukallifu Allahu nafsa. Ile sheria aliileta kuwapima waumini. Unajua saa nyingine Allah anatujaribu, mtasema nini? Ndiyo maana sheria ile imekuja kwamba mtu atahesabiwa lolote alilolidhihirisha ambalo hajalidhihirisha. Anatizama mtasemaje. Walipokubaliana, Allah sasa akaja kufuta, anasema la yukallifu Allahu nafsa, Allah haikalifishi nafsi. Maanake lile ni jambo ambalo haliwezekani jamani, la kwamba wewe ukae usiwaze hata siku moja, hata huyo walii, basi kuwaza lazima kunakuja, kuwaza kufanya mambo mengine sio, ibakie unazuia moyo wako, lakini unawaza. Saa nyingine mtu anakufanyia kwa unasema huyu jamaa simsubiri pale nikampiga mawe huyu, kenda nikijificha pale nikimtwanga mawe huyu atakoma huyu, si ndio? Au unafikiria sasa sijui nimfanyie kitu gani huyu, inakuwazia hiyo, lakini usema Allah kakataza bwana, unajizuia. Sasa ingekuwa sheria iko pale pale tu, sheria mtihani. Saa nyingine asubuhi unalala usingizi mnono, ushangaika usiku kucha hujaupata, pale alfajiri ndio waupata, halafu unamsikia shekhe adhini Allahu akbar, usema sijui leo siende, au sio? Ushaandikiwa huyu hataki kwenda kuswali. Kwa hiyo hiyo iko ni kitu ambacho kiko katika taklifa kubwa, ndio Allah akasema la yukallifu Allahu nafsa. Kwa hiyo Allah hakalifishi nafsi, lile usiloliweza Allah halichukulii. Na ndiyo maana wanasheria wakaweka kanuni moja, kama sikosei, inasema la taklifa ma'al ajzi, la taklifa ma'al ajzi, au kama qalu, wanasema hakuna taklifi pale mtu ikiwa ana ushindwaji wa kufanya jambo. Mimi nimekalifishwa, lazima nsimame katika sala, si ndio? Nisiposimama sala haitakubalika, lakini sasa siwezi kusimama. La taklifa ma'al ajzi, hakuna kukalifishwa pale itakapokuwa mtu anashindwa kufanya lile jambo. Sasa wewe itakubalika hata kama hukusimama, kwa sababu la yukallifu Allahu nafsa. Tupo pamoja eh? Na ukijilazimisha kitu ambacho sheria haijakulazimu wapata dhambi, wapata dhambi. Kwamba wewe unaumwa huwezi kusimama katika sala, ukasema mimi najilazimisha kusimama hivyo hivyo, hali wapata shida, wapata dhambi, kwa sababu la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Jamani, hii aya ni msingi mmoja mkubwa sana wa sheria katika mambo mengi sana yanaingia kwenye hii aya. Kwa lolote lile ambalo utakuwa unashindwa kulifanya, ambalo ulitakiwa ufanye, tupo eh? Lakini ikashindikana kweli kufanya, basi hii aya inaingia kukusamehe jambo hilo, wewe hautakuwa nini na taklifa nalo.
Sawa. Hata kwenye kuacha vile vile kuna jambo ambalo ulitakiwa uliache, lakini sasa ikabidi sasa ulazima wa kulifanya upo, kuliacha imekuwa hakuna uwezekano wa kuliacha. Tofahamiana? Basi la yukallifu Allahu nafsa. Mimi nilikalifishwa nisile mzoga, si ndio? Taklifa nisile mzoga, lakini sasa katika mazingira ambayo inashindikana kutokula mzoga sinafahamika? Nipo kwenye mazingira sasa ambayo sasa yanashindikana kutokula ule mzoga, sinafahamika? Yani mazingira sasa yanakulazimisha lazima vipi ule. Basi la yukallifu Allahu nafsa, Allah hakalifishi nafsi. Utakula hali ya kuwa sheria ilikulazimisha usifanye lile tendo, lakini sasa utalifanya kwa sababu sasa hapa ni katika taklifa, kulazimika, umelazimika. Ndio ile Mtume aliyosema kwamba Allah rufi alkalam an thalathi, kalamu imenyanyuliwa kwa watu watatu, anin naimi hata yastaikidha, kwa aliyelala mpaka amke, wa ani nasi hata yadhkura, na aliyesahau mpaka akumbuke. Lakini wamastukrihu, na yule ambaye amefanyaje, katozwa nguvu, kalazimishwa. La yukallifu Allahu nafsan, haikalifishi Allah nafsi yoyote, illa wusaha, isipokuwa kwa uweza wake. Illa wusaha, isipokuwa kwa uweza wake. Na hapa kidogo tu lazima tuzungumze na hapa. Illa usaha, unatakiwa ufanye kwa uwezo wako. Kuna mwingine anakiuka mpaka kwamba wewe ulitakiwa mfano uswali wima, siwezi kusimama, tunaelewana eh? Lakini kukaa naweza, kurukuu naweza, na kusujudu naweza, tunaelewana? Basi haitatakiwa ukae umekaa kitako halafu waashiria rukuu na sijida waashiria, wakati kumbe kurukuu na kusujudu vipi waweza. Kinachowezekana ufanye. Ulichokuwa huna uwezo ni kusimama, lakini kurukuu waweza, si ndio? Basi itakubidi urukuu, si kuashiria. La, pale na kurukuu hauwezi ndio utaashiria. Kurukuu siwezi, lakini kusujudu unaweza. Basi utaashiria rukuu, lakini sujudu itakubidi lazima ufanyeje? Uisujudu vile itakiwavyo, mazali waweza, ndio usaa wako. Illa usaha, ndio ile fattaqullaha mastata'tu, mcheni Allah kwa mujibu wa mnavyoweza, uwezo wenu. Na mkuta mtu mfano alitakiwa kutoa zakatul fitri kwa mfano pishi nne yeye alitakiwa kutoa, hana nne, ana moja, moja pia hana, ana nusu pishi. Waelewana? Kisha pata chakula chake na lakini kuna nusu pishi. Sema mimi ndio sina. Ndio usaa wako leo, nusu pishi utoe. Ila usaa, isipokuwa kwa uweza wake. Laha ma kasabat, italipwa nafsi kwa kile ilichokichuma katika mema, wa alaiha, na itaadhibiwa maktasabat, kwa kile ilichokichuma katika maovu. Rabbana, Mola wetu, la tuakhidhna, usituadhibu, in nasina, tukisahau, pale tunapofanya mambo kwa kusahau usituadhibu, au akhtana, au tunapokosea kwa bahati mbaya. Rabbana, Mola wetu, wala tahmil alaina, usitubebeshe juu yetu isra, mzigo mzito, kama hamaltahu, kama ulivyowabebesha ala alladhina min qablina, wale waliopita kabla yetu walibebeshwa mzigo mzito, sisi usitubebeshe kama huo.
Rabbana, Mola wetu, wala tuhammilna, wala usitubebeshe ma yale ambayo la taqata lana, ambayo hatuna uwezo nayo, bihi, mambo hayo. Waafu anna, sisi tusamehe. Waafu anna, yani tupuuzilie mbali makosa yetu. Waghfir lana, na utusamehe kabisa. Warhamna, tuhurumie. Anta maulana, wewe ndiye Mola wetu, ndiyo mlezi wetu, ndiyo mlinzi wetu. Fansurna, tunusuru ala alqaumi alkafirina, dhidi ya watu makafiri. La yukallifu Allahu nafsan, Allah hailazimishi nafsi illa wusaha, isipokuwa kwa wasaa wake, yani kwa uwezo wake. Laha, italipwa nafsi hiyo, ma, kwa kile ambacho kasabat, ilichokichuma katika kheri. Wa alaiha, na itaadhibika nafsi, ma, kwa kile ambacho kasabat, ilichokichumia katika madhambi. Rabbana, Mola wetu, la tuakhidhna, usituadhibu, usituchukulie sisi, in nasina, pale tutakapofanya mambo kwa kusahau, usituchukulie, au akhtana, au tutakapofanya kwa kukosea, ni kwa bahati mbaya, usituchukulie. Rabbana, Mola wetu, wala tahmil alaina, wala usitubebeshe juu yetu, isra, mizigo mizito ya sheria, kama hamaltahu, kama ulivyowabebesha mizigo mizito ya sheria, ala alladhina min qablina, kwa wale waliopita kabla yetu. Sio sheria yetu nyepesi jamani, tofauti na waliopita nyuma. Rabbana, Mola wetu, wala tuhammilna, wala usitubebeshe ma, yale ambayo la taqata, ambayo hakuna uwezo lana kwetu sisi, bihi, ya mambo hayo hatuna uwezo nayo. Waafu anna, tupuuzilie mbali makosa yetu sisi. Waghfir lana, tusamehe sisi. Warhamna, tuhurumie. Anta maulana, wewe ndiyo Mola wetu, wewe ndiyo msaidizi wetu. Fansurna, tunusuru au tusaidie, ala alqaumi alkafirina, dhidi ya watu makafiri. Maana hao bwana, kama hatukusaidiwa na Allah hatuwashindwa, na nguvu sana jamaa. Anasema la yukallifu Allahu nafsan, haikalifishi Allah nafsi yoyote, illa ma tatiqu, isipokuwa kwa kile iwezacho, min al-a'mali, katika matendo. Kwa nini? Lianna dinullah, kwa sababu dini ya Allah mabniyun ala al-yusri, dini hii ya Allah imejengeka kwenye uwepesi. Dini yote ni nyepesi, hakuna uzito katika dini hii. Ukikuta pahala pazito, tia wasiwasi, inawezekana watu washafanya ufundi wao, washafanya modification zao wenyewe, lakini sheria yetu hii mabniyun, imejengeka ala al-yusri, juu ya uwepesi. Fala mashakkata fihi, hakuna mazito katika dini hii. Faman kasaba khairan, yoyote mwenye kuchuma khairi, falahu thawab, atapata malipo ma amila, ya kile alichokifanya. Tena la yunqasu minhu shay, hapatapunguzwa katika khairi hiyo chochote. Waman kasaba sharran, na atakayechuma shari, fa alaihi jazaa, ni wajibu wake kulipwa ma kile ambacho iktasaba, alichokichuma, min dhambi, katika madhambi. La yahmiluhu anhu, hatobeba madhambi hayo, ghairuhu, mwingine sio kwa yeye, tabeba mwenyewe furushi lake. Waqala ar-rasulu walmu'minuna, wakasema mtume na waumini, rabbana, mola wetu, la tuaqibna, usitutese, usituadhibu, in nasina, tukisahau, au akhtana, au tukifanya makosa kwa bahati mbaya, fi fi'li, usitutese na kutuadhibu katika matendo, au qaulin, au katika maneno, bila qasdi minna, ambayo tumeyafanya pasi na makusudio kutoka kwetu. Rabbana, mola wetu, wala tukallifna, usitukalifishe, ma yashuku, yale yenye kutupa shida, alaina, juu yetu, wala nutiqu, wala tusiyoyaweza. Kama kallafta, kama ulivyowakalifisha, man qablana, waliopita kabla yetu, mimman aqabtahum, miongoni mwa wale uliowaadhibu, ala dhulmihim, juu ya dhulmu zao, Kalyahudi, kama Mayahudi vile. Wala tuhammilna, wala usitubebeshe ma yashuku alaina, yale yenye kututia tabu sisi. Wala nutiquhu, wala tusiyoyaweza, min alawamiri, katika amri zile zilizokuwa ngumu, wanawahi, na makatazo magumu magumu. Watajawaz an dhunubina, puuzilia mbali makosa yetu. Waghfir lana, tusamehe sisi. Warhamna bifadlika, tuhurumie kwa fadhila zako. Anta waliyuna, wewe ndiyo kipenzi chetu na msimamizi wetu. Wanasiruna, na ndiyo mtetezi wetu. Fansurna, tutetee, tusaidie, ala alqaumi alkafirina, dhidi ya watu makafiri. La yukallifu Allahu nafsan, haikalifishi Allah nafsi yoyote, illa ma tatiqu, isipokuwa kwa kile ambacho kinaweza, min al-amali, katika matendo. Kwa nini? Lianna dina Allahi, kwa sababu dini ya Allah mabniu ala al-yusri, imejengeka katika uwepesi. Fala mashakata fihi, hakuna mazito ndani ya dini hii. Faman kasaba khairan, atakayechuma kheri, falahu thawab, atapata thawabu au malipo, ma amila, ya alichokifanya. La yunqasu minhu, hapatapunguzwa katika hicho alichofanya shay'un, chochote. Waman kasaba sharran, na atakayechuma shari, fa alaihi, atalipwa jazaa, malipo, maktasaba, ya kile alichokichuma, min dhambi, katika madhambi, la yahmiluhu anhu, hatobebeshwa madhambi hayo, ghairuhu, asiyekuwa, au ghairahu, asiyekuwa yeye. Wakala ar-rasul wal mu'minuna, na mtume akasema pamoja na waumini wake, Rabbana, mola wetu, la tuaqibna, usituadhibu, in nasina, tukisahau, au akhtana, au tukikosea kwa bahati mbaya, fi fi'lin, katika matendo yetu, au kauli, au maneno yetu, bila qasdi minna, ambao tumeyafanya pasi na kukusudia sisi. Rabbana, mola wetu, wala tukallifna, usitukalifishe, ma yashuku, yenye kutupa shida, alaina, juu yetu, wala nutiquhu, wala tusiyoyaweza, kama kallafta, kama ulivyowakalifisha, man qablana, waliopita kabla yetu, mimman aqabtahum, miongoni mwa wale ambao uliwaadhibu, ala dhulmihim, kwa sababu ya dhulma zao, kaliyahudi, kama vile Mayahudi walikuwa sheria nzito sana hao, baada ya kuwa wanafanya dhulma. Wala tuhammilna, wala usitubebeshe, ma yashuku, yenye kutupa tabu, alaina, juu yetu, wala nutikuhu, wala tusiyoyaweza, min alawamiri wan nawahi, katika amri na makatazo. Watajawaz, tupuuzilie mbali, an dhunubi, na madhambi yetu yapuuze ya Rabbi, siyachukulie kabisa. Waghfir lana, tusamehe, warhamna, tuhurumie, bifadlika, kwa fadhila zako. Anta waliyuna, wewe ndiye mlinzi wetu, wanasiruna, na mtetezi wetu. Fansurna, tutetee, tusaidie, ala alqaumi alkafirina, dhidi ya watu makafiri. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya, kwanza kabisa, jawazu akhadhi rahni lidhamani alhuquqi fi hali adami alqudra ala tawthiqi alhaqi illa idha wathiqa almutaamiluna ba'dhuhum bi ba'd. Inajuzu jawazu, inajuzu akhdhu rahn, kuchukua rahani, kupokea rahani, lidhamani, kwa ajili ya kulipia alhuquqi, haki, fi hali, katika mazingira, adami alqudra, pale panapokosekana uwezo, ala tawthiqi alhaqi, wa kuithibitisha ile haki. Huna uwezo wa kuthibitisha, maana ushahidi wa kuandika haupo, basi unachukua rahani. Illa, isipokuwa, idha wathiqa, wakiaminiana, almutaamiluna, wale wenye kuamiliana, baadhuhum bibadhi, wao kwa wao, basi hakuna shida, hakuna haja ya rahani. Jawazu akhdhi rahan, inajuzu kupokea rahani, lidhamani alhuquqi, kwa ajili ya kupata dhamana au kulipia haki zako, fi hali, katika hali, adami alqudra, panapokosekana uwezo, ala tawthiki alhaqi, ya kuithibitisha ile haki yako. Illa, isipokuwa, idha wathiqa almutaamiluna, wakiamini wale wenye kuamiliana, baadhuhum, baadhi yao, baadhi kuwaamini wengine, hakuna haja ya rahani. Pili, hurmatu kitmani shahadata wa ithmu man yaktumuha wala yuaddiha, uharamu, hurmat, uharamu Kitmanu shahada, wa kuficha, hurmatu kitmanu shahada, uharamu wa kuficha ushahidi. Wa ithmu, na madhambi makubwa, man yaktumuha, ya mwenye kuuficha, wala yuaddiha, wala akawa hakuutekeleza ushahidi. Hurmatu kitmani shahada, uharamu wa kuficha ushahidi. Wa ithmu, na madhambi makubwa, man yaktumuha, wa yule mwenye kuuficha, wala yuaddiha, wala akawa hakuutoa ushahidi. Tatu, kamalu ilmi llahi taala wa itla'ihi ala khalqihi wa qudratihi tamma ala hisabihim ala ma iktasabu min a'mali. Kamal, ukamilifu wa ilmu Allah, ukamilifu wa elimu ya Allah. Allah ana elimu iliyokamilika, taala mtukufu. Wa itlaihi, na kuona kwake, ala khalqihi, kuwaona viumbe wake anawaona. Wa qudratihi, na uwezo wake, tama uliotimia, ala hisabihim, juu ya kuwahesabu waja, ala maktasabu, juu ya yale waliochuma, min amali, katika matendo. Lakini nne, takriru arkanul imani wa bayani usulihi. Hapa vile vile takriru, kumethibitishwa arkanul imani, nguzo za imani, wa bayani usulihi, na kubainishwa misingi yake. Ndio hii amana rasulu bima unzila. Hii ni nguzo za imani zinatajwa kwamba kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Hizi ni katika nguzo za imani zinathibitishwa hapa. Takriru arkanul iman, kuthibitishwa nguzo za imani, wa bayani usulihi, na kubainisha misingi ya imani. Na mwisho kabisa, kama hadha dinu ala al-yusri wa raf'i al-haraji wal mashaqqa an al-ibadi fala yukallifuhum Allahu illa ma yutiquna wa la yuhasibu ala ma la yastati'un. Kama hadha dinu, imesimama dini hii ala al-yusri, dini hii imesimama katika uwepesi, yani dini nyepesi sana, maana iko flexible, yani inanyumburuka, inakufuata kwa mujibu wa mazingira ulio. Ukiwa kwenye mazingira ya salama, sheria kidogo zinakaa kidogo zitasimama. Ukiwa mazingira kidogo mabaya mabaya, inakuregezea tayari, eh? Kwa hiyo inasimama dini hii katika yusri, wepesi, wa raf'i alharaji, na kuondosha uzito, wal mashaka, na tabu haina, anil ibadi, kuondoshea mashaka waja. Na ndio maana kuna kanuni inasema almashaka tajlibu taysiri, eh? Fala yukallifuhum Allah, hawakalifishi Allah illa isipokuwa ma yutiquna, kwa yale wanayoyaweza. Wala yuhasibuhum, wala hawahesabu ala ma la yastatiuna, kwa wasioyaweza hawahesabu. Kama hadha dinu, imesimama dini hii ala lyusri, juu ya uwepesishaji, wa raf'i lharaj, na imekuja kuondosha mazito, wal mashaka, na tabu, anil ibadi, kuwaondoshea waja. Fala yukallifuhum Allahu, hajawalazimisha Allah illa ma yutiquna, isipokuwa yale tu wanayoyaweza. Fala yukallifuhum, basi Allah hawalazimishi Allahu Allah illa ma yutiquna, isipokuwa wanayoyaweza. Wala yuhasibuhum, wala hawahesabu ala ma la yastati'una, juu ya yale wasiyoyaweza Allah hawahesabu. Wallahu aalam. Inshallah tuweke hapo, sura imemaliza. Wiki ijayo inshallah tukijaliwa uhai na uzima, tutaingia suratu Ali Imran. Wallahu aalam.